Na watu wawili waliokuwa maafisa wa KWS katika kaunti ya Narok wameondolewa mashtaka mawili tofauti ya kujaribu kuua na kujeruhi waandamanaji wakati wa maandamano mjini Narok mwezi Januari mwaka 2016. Hakimu mkuu Wendi Michemi aliamuru kwamba ushahidi kinzani uliotolewa kwenye mahakama hiyo na kwamba upande wa mashtaka ulishindwa kubainisha kwamba washtakiwa walitekeleza kosa hilo.
Accordingly, the two accused persons are acquitted of all the charges they are facing under Section 210 of the Criminal Procedure Code.
Moses Parkire Kuyioni na Samuel Kotoyon wako huru. Kwa miaka 5 wawili hao wamekuwa wakijaribu kujiondoa lawani baada ya kushtakiwa kufuatia tukio la mwezi Januari mwaka 2016 mjini Narok. Walishtakiwa kwa kosa la kujaribu kuua wakati wa maandamano yaliyosheheni ghasia. Hakimu mkuu Wendi Michemi akiwaachilia huru wawili hao alisema upande wa mashtaka ulishindwa kubainisha kwamba wawili hao walihusika moja kwa moja na kosa hilo.
The prosecution did not present sufficient evidence to prove the charge of attempted murder as set out under Section 220A of the Penal Code.
Pia aliamuru dhamana ya shilingi 500,000 ambayo wawili hao waliweka kuachiliwa huru irejeshwe kwao mara moja. Kwingineko, chama cha ushirika cha wakulima wa Gakwamba kimeshtumu kampuni ya West Kenya Sugar Millers kwa kutumia chama hicho kupinga mkataba wa kampuni moja ya Uganda Sarai Group wa kuendesha shughuli katika kiwanda cha sukari cha Mumias. Kwenye lalama lililowasilishwa mahakamani, chama hicho kimesema kampuni ya West Sugar inatumia jina la chama hicho kuvuruga kampuni hiyo ya Uganda visivyo.
The four petitioners are not members of Gakwamba. They are busybodies. They are people hired. They have no locus in this case. These are decoys of the people of West End Sugar Company that lost the bid, and they are filing case after case.
Raised objections to the court that is handling the case being presented by a number of farmers who, in our opinion, we see that they are being used by some of the tenders, some of the bidders who lost in the bid.
Kupitia wakili wake, chama hicho iliyowasilishwa na kampuni ya West Sugar kupinga mkataba wa kampuni ya Sarai Group ni madharau kwa utaratibu wa mahakama na inapaswa kutupiliwa nje. Kesi hiyo itaendelea kusikizwa tarehe 25 mwezi huu.